Aisee, umenizingua kishenzi yani. Nimekaa hapa dogodogo na kusubiria muda wote huo. Hivi kwani wewe ni kitu gani ambacho kinakufanya yani unakuwa unachelewa kama kitu gani? Eh? Tunaenda tuendi? Maanake sasa unanipotezea hela yangu, hela yangu yenyewe ndio hiyo hiyo, na kupeleka pale unaanza oh, sijui siku mteremko, sijui siku gani, sijui siku zimeganda, sijui uko kwenye nini. Mimi sitaki kusikia. Niambie kabisa mapema. Maanake nimeshachoka kukusubiria hapa. Eh? Eti Rayu, wewe mbona huwezaki kuweka muda wako vizuri? Kama bi mkubwa wako anazingua, si umwambie tu. Mie nizuke kitaa mara moja nije nimuone, nimwambie kwamba mimi nampenda mtoto. Eh? Lakini ukikaa na mimi sharti ujue kutafuta. Dogodogo napiga mishe nyingi, na wakati mwingine nina mishe zangu na watu wazima. Sawa we Rayu, si unanielewa?
Ah, dogodogo, Athumani mume wangu ni mama yangu huyo. Yaani kila ninapotoka yeye huwa ananisomea tu risala. Nakwambia sasa hivi kamwambia na mamangu mdogo, basi tabu tupu. Nakupenda Athumani, tunaenda na ndio maana nimejiandaa kwa ajili yako. Athumani mpenzi, nakuomba usije tena ukanichanganya na wale wamama ambao waga unanichanganya nao. Hata kama unatafuta pesa, wakisha kupatia pesa uwaache, uje kwangu mimi. Mimi ninakupatia kila kitu. Athumani, nakupenda mpenzi wangu, lakini usiniuzi bwana. Unajua mama yangu anachokizungumza kinaweza kikatokea kikawa cha kweli. Athumani, hivi kwanza nikuulize, unanipenda kweli Athumani, ama tu umepanga kuniharibia maisha kama mamangu anavyosema na mamangu mdogo?
Sasa wewe kama unamsikiliza mamako na mamako mdogo, si ungekaa nyumbani kwenu? Hapo umekuja kufanya nini? Alafu unaniambia Athumani nakupenda nakupenda sana. Eh? Unajua kabisa mimi dogodogo waga simaindishi vitu kama hivyo. Kama mamako analeta marienge, kaa na mama yako tuone nani atakuoa. Eh? Mimi nimejitolea kuwa na wewe. Yaani unatakiwa ushukuru Mungu na upige magoti kila wakati unaponiona Athumani. Mambo ya bi mkubwa wako uache huko, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina bi mkubwa wangu. Ningekuja hapa na nianze kusema bi mkubwa wangu ananisomea risala, ananisomea nini, unafikiri ningekuwepo hapa? Eh? Anakusomea risala kwamba umekufa ama anakusomea risala ya nini? Ama anataka sasa kukupatia nini? Ama amekuwa shemasi sasa anakusomea risala? Sikiliza nikwambia, au bi mkubwa ndivyo anavyokuwa. Achana naye. Mwache tu yeye mwenyewe akae na ishu zake. Mtu mwenyewe ameshazeeka mpaka akili yake itakuwa imezeeka. Sasa wewe wa kushindana naye? We nipende mimi Athu.
Mapenzi yananisumbua, mapenzi yananisumbua, bwana mpenzi wangu. Kila siku nikimwita nikimwambia Rebeka nakupenda sana, na yeye anakaa mbali sana na Rebeka. Upweke unamsumbua, amekaa mwenyewe, hakuna wa kumwongelesha Rebeka. Upweke unamsumbua, amekaa mwenyewe. Siku zote ana kimbilio lingine zaidi ya yeye mwenyewe. Rebeka, Rebeka, mimi najipenda sana. Mpenzi, mbona umefura namna hiyo? Sio kawaida yako kuja nyumbani umefura namna hiyo, na unajua vizuri kwamba Linda sipendezwi na kufura kwako. Napenda tabasamu lako mpenzi, lakini pia kama unapitia shida niambie na mimi tupitie wote. Unajua namna gani ambavyo nakupenda, unajua namna gani ambavyo yani nisipokuona wewe ukiwa na furaha ninavyokasirika. Sam mpenzi wangu, una tatizo gani? Umekumbwa na nini? Biashara inasemaje? Ulisema unaenda kuinvest and then biashara imekuwaje? Hebu niambie. Kwa sababu uliniambia tukifanya investment tutapata pesa nyingi ambayo itaweza kutusaidia sisi na kuweza kutusaidia kuishi maisha mazuri. So hebu niambie, ni nini ambacho kinakusumbua? Niweke wazi, niweke bayana mpenzi, niweze kujua.
Hakuna tatizo mpenzi, ni siku tu hazifanani. Nataka tukafunge ndoa sisi wawili na mashahidi wawili. Linda, umesema unanipenda Tena kwa dhati kabisa. Kama unanipenda kweli, twende tukafunge ndoa. Nataka kesho kutwa tafuta rafiki yako moja na mimi rafiki yangu moja. Hao ndo watakao kuwa mashahidi katika ndoa yetu. Sioni kitu ambacho kitatusubirisha na sioni kitu ambacho cha kusubiri. Linda, nakupenda na wewe unanipenda. Kwa nini tuendelee kusubiri? Kwa nini tuendelee kukaa na kusubiri kitu ambacho tayari tumeshafikia mwafaka wake? Najua wewe ni mpenzi wangu, najua hutonigeuka, najua utanipenda kila wakati. Tunaweza tukaoana ama tuamue hata kesho tuende mimi na wewe tuwatafute watu wawili. Watu wawili hawawezi kukosekanika, tuoane. Mi nataka tuoane kwa haraka sana na sitaki kupoteza muda. Moyo wangu unakupenda sana.
Wow, hata mimi mwenyewe nitafurahi sana kwa kweli. Umezungumza kitu ambacho hata mimi nilikuwa nakiwaza. Mpenzi wangu Sam, nataka unioe hata sasa hivi. Sioni sababu ya kuanza kusubiri wakati mimi nakupenda. Lakini mbona imekuwa haraka? Tulipanga baada ya wiki 3. Lakini kwa nini iwe kesho kutwa? Okay, anyway, sawa. Nimekuelewa. Nisikuulize maswali mengi sana wakati tayari umeshanionyesha upendo wako. Na katika biashara zako umeniandika, na hilo ndio linalonifurahisha zaidi. Basi sina shaka mpenzi, nitatafuta huyo mtu mmoja na wewe utatafuta mtu mwingine, alafu tutakwenda kuoana. Kisha utatafuta namna ya kwenda kulipa mahari kwa mama yangu. I told you mimi niko na mama tu, so utakwenda kulipa mahari kwa mama yangu. Basi. Oh, rafiki yangu, afadhali leo umekuja kunitembelea. Vipi rafiki yangu? Vipi mambo yanaendaje huko? Mbona unaonekana mnyonge na huna furaha? Mambo huko ni poa? Jana nilikuwa na Marco and then tulikuwa tunaongea issue nzima ya kuhusu kuoana, na tukaona kwamba tuwapatie kwanza nafasi nyinyi muanze, tusifanye tena ya wote. Unajua hata mtu anaweza akawa ameplan kitu kibaya alafu kukawa hakuna mtu wa kuangalia yale mazingira. Lakini muanze nyinyi kufunga ndoa and then tunafuata sisi, mimi na Marco. Sio kitu kibaya. Bali tusifunge wote ili tuweze kuwasherehekea vizuri. And then tulikuwa tunapanga kwamba harusi kwa mfano yangu mimi na Marco tumeamua iwe ni ya watu wachache tu, marafiki wa karibu, ndugu zetu pamoja na wale wapendwa wetu. Basi kwa sababu hatuna sababu ya kualika kila mtu wakati ndoa ni kitu cha muda mdogo sana. Chantel, kuna mambo ambayo nilikuja kukueleza. Kuna vitu ambavyo vimetokea nadhani hujaambiwa. Ni kuhusiana na Victoria. Victoria amefariki. Kuna msichana ambaye anaitwa Kendi ambaye amemuua. Na huyo Kendi ana mahusiano na mfanyakazi wangu mmoja ambaye niliwahi kufanya naye kazi na nasikia ni wifi yake. Sasa sijui kama ni wifi yake kweli ama vipi. Ni Andrea, anaitwa Andrea. Kwa hiyo labda nikienda kwa Andrea naweza nikapata uhakika zaidi, lakini Victoria ameuawa gerezani na huyo Kendi ndiye aliyemuua. Walikuwa na ugomvi. Sasa sijui ni ugomvi gani ambao walikuwa wanagombania mpaka akafa. Ndo hivyo nimekuletea. Lakini pia mimi nina mambo yangu ya kibiashara ya kuweza kukueleza. Labda unaweza ukanishauri mawili matatu rafiki yangu, kwa sababu huwezi jua. Ha? Victoria ameuawa? Ndo maana basi ujue nini? Nilikuta miss call za yule polisi, lakini nikasema simpigii kwanza kwa sababu anaweza akaniharibia hali ya hewa nikashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo nikaziacha tu. Maskini we, alinitendea ubaya, lakini angalia leo yeye ndo ameondoka, ameniacha mimi Sara. Japo sikutaka afe kwa namna hiyo, nilitaka ahukumiwe kwa adhabu aliyo kwa matatizo yake ambayo aliyafanya, lakini sio hivyo. Basi labda Mwenyezi Mungu ametaka iwe hivyo. Unajua bwana, haya mambo. Nashukuru kwa taarifa rafiki yangu. Haya, niambie, na wewe kwenye biashara kuna mambo gani kabla hatujatoka hapa? Hebu nieleze. Chantel, kuna mwekezaji wangu ambaye anaitwa Sam amechukua hisa zake katika kampuni Zile hisa mimi nilikuwa nimeziweka angalau basi ikitetereka kampuni kidogo niweze yani ni kama vitu vya kujazia katika hizi biashara ambazo tunazifanya. Sasa najiuliza, sijui nitafute wawekezaji wapya, sijui niendeleze kampuni hivi hivi, kwa sababu nimezungumza na Marco akaniambia nije nizungumze na wewe before hatujamshirikisha baba. Unajua sisi huwa tunapenda kumshirikisha baba, tayari tumeshapata solution ama tumeshapata mpangilio mzima jinsi ambavyo ya kufanya, kwa sababu tukisema sasa hivi tunaiendesha kampuni yetu sisi wenyewe, ikifika mahali ka drop, ina maana kutokuwa na fedha ya ziada ya kuweza kuinyanyua kampuni, na hapo litakuwepo ni tatizo kwa upande wetu. Ndo hivyo yani. Okay, hicho ndo kinakupa mawazo rafiki yangu, wala kisikupe mawazo. Ngoja nikwambie, mimi nina saving kubwa sana. Wewe endeleza kampuni hiyo, kampuni haitoanguka, tuko mimi na wewe. Endeleza kampuni and then ukiona kama kuna shida yoyote ambayo inatokea, kwa sababu mi naamini Joseph Enterprise inaweza ikajiendesha bila hata yao wawekezaji, mkajiendesha nyinyi kama nyinyi. Cha msingi unatakiwa uwe una save more. Yes, usave more ili ikitokea tatizo katika kampuni inakuwa rahisi wewe kuibeba na kuiendeleza. Lakini utakaposhindwa, tuko sisi hapa Gonzale Enterprise, tutawanyanyua, tutawa uplift na kuweza kuhakikisha kwamba mtetereki. Na ndivyo ambavyo hata sisi tukianguka nanyi mtakavyofanya. Kwa hiyo usiogope rafiki yangu, wala hakuna haja ya kumshirikisha mzee. Ndiyo maana nimeamua kuja hapa. Unaona sasa umeshanipa solution. Asante sana rafiki yangu. Haya sasa, maliza kazi zako na mimi nikafanye kazi zangu, tuende huko polisi tukapate mustakabali mzima, tujue ni nini ambacho kinaendelea. Na labda wewe unawajua au ndugu zake na Victoria, ama aliwahi kushirikisha mtu yoyote, kwa sababu hata pale gerezani wenyewe hawajui, wamemweka tu mochwari, hawajui wampigie nani, wamweleze nani. Kama utakuwa unajua, sio vibaya kuweza kuwasiliana na polisi na kuweza kumwambia kile kimama anajua kina kera sometimes, but sio mbaya ukaweza kumsaidia ili tujue tunampumzishaje Victoria.
Majuto, mme wangu, umepata chochote huko ulikotoka? Majuto, ama ndo pangu pakavu? Majuto, unajua nilikuwa nakusubiria, yani hata uniletee neema nzuri, lakini namna ambavyo uso wako unavyoonekana, unaonekana umekaa kimajonzi. Majuto, mume wangu, umetoka asubuhi na mapema, nimejaribu, nimepigana nikakupikia hata kachai. Hebu niambie, nipe habari nzuri. Majuto. Unajua Majuto, niliwaza usiku wakati nimelala, nikasema labda ningeenda kwa yule mke wa Marius nikaweza kuzungumza naye kwa upole bila kuleta vita. Unajua tatizo letu sisi tulitaka kila kitu Majuto, kila kitu. Labda ningekuwa nimepata chochote kitu. Sasa hivi nimebaki tu hivyo, na inavyoonekana hata wale polisi ameshawaonga, hakuna mtu ambaye anataka kutusaidia. Tumeambiwa tufungue kesi ya madai. Hata
Mke wangu, sijapata chochote, nimepata kazi ya ulinzi. Kazi ya ulinzi, mke wangu, yaani nikalale macho wakati watu wamelala, wamekumbatiana wawili. Eti mke wangu nikuache katika kitanda chenye baridi, na mimi Majuto niko pale nalinda macho kodo. Mke wangu, nikasema kazi ya ulinzi kwanza, wakitokea majambazi na mimi nitatoka nduki nduki. Nikaona hiyo kazi ni ngumu. Mke wangu, unavyosema, labda urudi tena uende ukazungumze na yule mke wa kaka yako, ukazungumze naye kwa upole, labda atakusikia, labda atakupa chochote. Unajua jeuri ndo ambayo ilituponza mke wangu, la sivyo maisha yamekuwa ni magumu, ni magumu mke wangu. Eti sasa hivi nikalale macho na utu uzima huu. Mke wangu, siwezi, siwezi.
Majuto, Majuto, sasa hivi sio saa za kuchagua kazi. Mimi hata ningepata ya kudeki vyoo ningekwenda.
Lakini sijabahatika kupata kazi, yaani kama nimewekewa mkosi. Wewe umebahatika kupata kazi, fanya kazi Majuto. Mume wangu, mbona unachagua kazi wakati hujasoma? Majuto, unajua kuna wakati mwingine mume wangu, sijui kwa nini maisha yamekuwa magumu kwa wakati huu zaidi kuliko hata kipindi kile. Majuto, mimi nitajaribu kwenda kwa yule Kisoro Mkwito nikamwangalie kama atanipa nafasi ili niweze kujua. Kama hatonipa nafasi, bora tukose wote. Hata kuchoma nitachoma, si kitu nitachoma. Bora basi niende huko gerezani, kuna ugali wa marage wa bure. Hata kama nitafanya kazi, najiweza, naweza kufanya kazi.
Maria, ni nini ambacho unakitaka? Eh? Maria, si nimeshakuachia kila kitu pale, nikakuelekeza kila kitu. Sasa unachonifuatia unanifuatia kitu gani? Yaani unanikimbilia kimbilia kama mbuzi. Maria, unajua mimi sitaki kukaa karibu na wewe, and you know that. Na unajua sababu. Sitaki kukuvunjia heshima. Nataka uendelee kuwa secretary kama ulivyokuwa, na sio unaanza kazi ya kukaa na kukimbizana kisa mapenzi. Umesikia? Mimi siwezi nikawa wa kwako. Tayari mimi nina mke mtarajiwa. Kwa hiyo wacha kukimbizana na mimi, kwa sababu mimi hauwezi kunipata wala hutoniweza. Umesikia Maria? Nimeshakwambia nidhamu iendelee kuwepo. Ni kitu gani ambacho hujaniambia? Hebu sema na uongee haraka haraka, kwa sababu mimi sina muda wa kupoteza hapa na wewe. Umesikia wewe binti? Ni mdogo sana.
Bosi, sioni kosa langu. Mbona bosi umekuwa ukinifanyia hivi? Nimekukosea nini bosi wangu? Eti bosi, the way you smell, the way you smile. Bosi unanimaliza. Bosi, harufu yako tu. Basi bosi, mi nimekubali. Una mke mtarajiwa. Niwe basi hata mpango wa kando. Please boss, nakuomba. Nakuomba boss. Nitaficha siri. Maria, nitaficha siri ili mradi tu niweze kuwa na wewe. Bosi, sikiliza nikwambie. Nitakuimbia nyimbo nzuri sana za mapenzi. Bosi, nitakulinda. Bosi, nitahakikisha hakuna mtu ambaye anajua katika hii ofisi. Najua wambea ni wengi, lakini bosi wangu, mimi nimeanguka kwako na sina namna ya kuweza kufanya tena. Please boss, nielewe. Maria, nilikwambia nini? Naomba nikuone ofisini kwangu sasa hivi. Sasa hivi. Mjinga mkubwa wewe.